Karibu mdau, tukazungumze michezo. Ni kusihi sana usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tutakuletea hapa kila wakati. Na nikwambie karibu moja kwa moja tukaangazia tamko ambalo limetolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambapo ameelezea msimu uliopita 2024 2025, lakini pia anatarajia nini msimu 2025 2026. Karibu na moja kwa moja tuiangazie taarifa hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji ametoa ufafanuzi namna ambavyo amekuwa akisikitishwa na baadhi ya watu ambao wanamtaja kama ni mtu ambaye hatoi fedha za kutosha ndani ya klabu ya Simba. Hata hivyo, amesema amekuwa akijitahidi kwa namna inavyowezekana kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele, kama ambavyo imekuwa ni matarajio yake kuhakikisha kwamba siku moja Simba wanakuwa ni mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika, na hayo ndiyo malengo yake makubwa ambayo anayatarajia. Mohamed Dewji ameendelea kufafanua kuwa mategemeo makubwa ni kuhakikisha kwamba Simba inakuwa kitu kimoja na Simba inakuwa na nguvu ambayo yeye anaitarajia ili kufanikisha malengo ambayo wamejipangia. Mohamed Dewji, baada ya kauli za hapa na pale za baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba yeye hatoi fedha ndani ya klabu hiyo, ametoa ufafanuzi na kueleza namna ambavyo amekuwa akitoa fedha ndani ya klabu ya Simba. Mohamed Dewji amesema kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2025 ameshawekeza kiasi cha shilingi bilioni 45, ambapo fedha hizo zimetumika katika mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ambayo ni ya kiutendaji. Pia Mohamed Dewji amewekeza kiasi cha shilingi bilioni 20 kama ni sehemu ya ununuzi wa hisa kwa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Pia ametoa ufafanuzi kuwa amekuwa akiwekeza fedha zingine ambazo zipo nje ya mfumo, ambapo kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2024 hadi sasa amewekeza kiasi cha shilingi bilioni 22 kama fedha za dharura na fedha ambazo amekuwa akizitoa ndani ya Simba. Mohamed Dewji amesema jumla ya fedha zote hadi sasa ambazo amezitoa ndani ya klabu ya Simba ni shilingi bilioni 87. Sasa inakuwa ni vigumu kuwaelewa watu ambao wanasema hatoi fedha katika klabu hiyo. Ufafanuzi ambao ameutoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji umekuja kutokana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kutokuridhika na uongozi unaoongozwa na Mohamed Dewji, kwani wanaamini kwamba kuna udhaifu mkubwa ambao unajitokeza katika klabu hiyo. Kumekuwa na mijadala mbalimbali na matamko mbalimbali ya baadhi ya mashabiki wa Simba wakiamini kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa hawafanyi kazi kama inavyotakiwa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa wakitajwa sana na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiizungumzia Simba ndivyo sivyo. Na kwa sasa Mohamed Dewji ameona ngoja atoe ufafanuzi kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya klabu ya Simba. Hata hivyo, Mohamed Dewji amesema klabu ya Simba kusonga mbele inahitaji ushirikiano wa mashabiki, viongozi na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini ili kuhakikisha kwamba malengo mbalimbali ambayo wamejipangia kuhakikisha kwamba wanayafikia msimu unaokuja, ambapo watashiriki katika vikombe mbalimbali. Watashiriki katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ligi ya NBC Tanzania Bara, kombe la shirikisho la hapa nyumbani na vikombe vingine vingi ambavyo vitakuwepo msimu unaokuja 2025 2026. Nikwambie usisahau kusubscribe, ambapo tutakuwa na habari nyingi zaidi ambazo zitakuja mbele yako. Kikubwa zaidi ni kuwa nasi. Asante na kwaheri.